Binti aliyekuwa na mume, lakini serikali inaweka vikwazo vigumu vya kumfanya awe karibu na mumewe, awe karibu na mkewe. Tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, huyu anakaa huko mwaka mzima yuko peke yake, kule anatengeneza mume baridi, na huyu huku anakaa peke yake anatengeneza mke baridi. Inna lillahi. Kwa hivyo BAKWATA mkoa, katika moja ya maombi tunaiomba serikali, hawa watendaji wote kwa nafasi zao bila kuangalia mwalimu au nani, wawekwe katika vituo ambavyo vitalea ndoa. Nchi ustawi wake ni kupitia ndoa. Na nilitoa ombi asubuhi katika vyombo vya habari vile kwamba hata serikali itenge bajeti ya kuozesha vijana. Leo tunaona taasisi za kidini zinafika mahala zinatenga bajeti kuozesha wajane na wagane. Serikali ambayo inavuka viwango vya ukusanyaji wa kodi, serikali ambayo inafanya mambo mazuri, inasaidia mambo makubwa, basi tunaishauri. Kuna watu wanashindwa kuoana kutokana na gharama, kutokana na uwezo. Ni jambo la kheri na baraka. Tukasikia leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna raia 1000 au 10,000 wanafungishwa ndoa, 5,000 wa Kristo, 5,000 Waislamu, na mgawanyiko wao mume na mke kwa bajeti ya serikali. Mswalie Mtume. Yaani hili ni jambo la baraka, ni jambo la mbolea kabisa. Sasa hivi katika mmomonyoko wa maadili nilizungumza kwamba dunia hivi sasa haitaki kusikia Uislamu wala Ukristo. Hivi vitu havitakiwi duniani hivi sasa. Dunia inasumbuliwa na Uislamu, inasumbuliwa na Ukristo. Kumsikia mtu hivi sasa anazungumza yeye mambo ya aya, mambo ya hadithi, mambo ya Biblia, mambo ya Injili, ni kitu ambacho dunia haitaki. Dunia inataka tuwe na kitu kinachoitwa traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, tuwe na utamaduni mmoja, tuwe na culture moja, tuwe na silka moja. Dunia ndio inataka namna hiyo, na inatenga mafungu. Na viongozi wa kiserikali, mnajua tuna swala la ushoga. Kiongozi ima ajilipue hapa katika nchi yangu, ili jambo silitaki, na atapata misukosuko. Tunaona nchi ambazo zimejilipua na misukosuko wanayoipata, ndio kitu ambacho wanachokitaka dunia. Yaani katika ukumbi huu watu waitwe humu waje kumshuhudia Mr. na Mr. eti wanaifunga ndoa, au bibi na bibi eti wanafunga ndoa. Tunapeana kadi za mialiko, mume anataka kumuoa mume mwenzake, mke anataka, natumia neno kuoa maana sina neno lingine, lakini sio ndoa, ni ushetani, ni ushetani. Sasa dunia inatutaka tuwe katika silka hiyo. Sasa kitu gani cha kutuokoa? Ni kusimamia maadili mema yaliyokuwepo, na ndio maana tumeunda hizi kamati za amani. Sisi tumeunda kamati za amani si kwa lengo la kuwafanya Wakristo wawe Waislamu au wao kutufanya sisi tuwe Wakristo. Tayari sisi Mtume Muhammad alishasema ndani ya Qur'ani, lakum dinukum waliyadini, kwamba nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, lakini tunaishi katika Tanzania moja. Tufanye yale mambo ambayo ya kutuunganisha kama Watanzania, tuhubiri amani, tuhubiri yale mambo ya mmomonyoko wa maadili, jamii iwe na maadili. Leo tuna nchi mawaziri ni mashoga. Shoga na uongozaji watu, yeye mwenyewe kashinda kuongoza mwili wake, watu wanaongoza vipi? Yale matatizo ya afya ya akili yanaanzia kule kwa hao wakubwa wanaochangia bajeti za watu. Matatizo ya afya ya akili yanaanzia kule. Wanaanzisha kiwanda cha kutengeneza nguo, nguo ishakatwa. Yaani unakwenda dukani unanunua jinzi imeshakatwa huko kuanzia mapajani. Hii si tatizo la afya ya akili. Aliyetengeneza ana tatizo la afya ya akili, mnunuzi ana tatizo la afya nini? Sisi ni wazima huku, mswalie Mtume. Msije mkatuchezea bwana. Sisi ni wazima akili zetu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Toleka baba.
Kiwanda cha Ulaya kina jinsi hatutengenezi Tanzania. Jinsi zinatengenezwa Ulaya, anatutengenezea jinsi imekatwa humu.
Inaletwa hapa Kariakoo, unakwenda kununua. Yule aliyotengeneza na ugonjwa wa afya akili, anayenunua na tatizo la afya akili. Unavaaje nguo ambayo mpya unanunua siku ya kwanza tayari ishachana? Nini mantiki yake? Ni mmomonyoko wa maadili. Sasa nusura yetu ni sisi viongozi wa dini wa imani zote ndio tunaotakiwa kusimamia kadhia hii. Yaani hakuna nusura nyingine. Tukitafuta nusura nyingine tutafeli, tutaharibikiwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo nalisisitiza sana. Mmomonyoko wa maadili unakwenda kwa kasi mno, kwa kasi mno. Mtoto ambaye hivi sasa anaijua password yako, akikamata simu yako, akifungua Facebook ule ukurasa, anakuta yote mambo ya ex yote anayaona. Atashindwa kufungua kwa sababu utatakiwa ulipie, uchangie ndio uweze kuona ushetani wa mule, lakini anaona kila kitu. Akienda YouTube anaona kila kitu. Haya ndiyo mambo ambayo nilivyosema kwamba dunia haitaki kuona Uislamu wala kuona Ukristo. Kuna kitu ambacho wamekitengeneza wanakilazimisha, tit for tat, lazima tuwote tukifanye.
Takbir.
Kwa hiyo hii tafakuri ya maadili, wazazi tuwe na maadili. Inakuwaje leo mke anapelekwa mahakamani, anakwenda kufungua kesi mahakamani, eti mumewe anataka kumbaka?
Wa inna ilayhi raji'un.
Mume anambaka vipi mkewe? Maana yake mume anapotaka kuwa na mahusiano na mume wake na mke wake, aandike barua maombi,
Mpelekee msikiti.
aandike barua ya maombi. Yaani wanandoa waishi katika staili hiyo. Huu ni ushenzi, ni ufirauni, kuonesha kwamba ile ndoa imewekewa akabati, vikwazo vya kila namna, ili twende kule wanakokutaka wao, ndoa za jinsia moja. Na biidhnillahi Tanzania tutalipiga kelele hili. Ushoga ni marufuku. Mheshimiwa Diwani, katika mitaa yetu kama kuna mtaa au mtu anampangisha shoga, huo ni ugomvi, mnatutafuta kamati ya amani.
Takbir.
Na msikubali kuwaona mashoga wanatia timu katika maeneo yetu, wafukuzwe. Ni virusi, ni viambukizi, watatuharibia mji. Na serikali isiogope, riziki anatoa Mungu. Tumswali Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mazuri tuyapokee, yale mabaya tuyakatae moja kwa moja. Hili hatulitaki, hili hatulitaki. Na mfano tunao Baba Taifa. Baba Taifa ndio kiigizo chetu Tanzania, kwetu sio kweli? Baba Taifa mpaka anakufa katika nchi hii alikuwa anasimamia haki na uadilifu. Alimwangalia Muisraeli akasema, wewe utendi haki na mimi sikutambui, hata ubalozi wangu sikupia na mimi sifungui. Mpaka anaondoka hakuangalia yule Muislamu yule Mkristo. Alikuwa anasimamia uadilifu, hataki mtu adhulumiwe, aonewe. Hakumpa mahusiano Muisraeli. Ni uadilifu ndio kitu ambacho tunachokihitaji. Kwa hivyo, mgeni rasmi, huo ndio ujumbe wetu katika baraza hili la Idi kwa Waislamu wa mkoa wa Pwani. Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa. Mtoto wa miaka 3 4, binti msichana anaweza akawa na maumbile ya kuolewa na mwanamume yoyote. Narudia tena, ule mmomonyoko wa maadili, binti wa miaka 3 4 anaweza akawa na maumbile ya kuolewa na baba hata wa miaka 1000.
Naam. Takbir.
Hii hali ya kuifumbia macho,
Subhanallah.
hii hali ya kujazana katika nyumba ya ibada kumuomba. Leo baba haaminiwi na mkewe nyumbani, mama anatoka kwa timing, kwa sababu anaona akimwacha huyu baba hasomeki, hawa watoto tutabaki salama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama inafika mahala anaondoka na watoto wake, anaenda kuacha sehemu nyingine. Yaani watu wanaishi hawaaminiani, ni ufirauni na ushaitani umeingia. Sasa ni lazima Tusimame kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliyaacha. Yule ambaye alimruhusu kimada wake mwezi 29 Shabani, nenda kafungie kwenu, ukimrudisha mrudishe kwa ndoa. Mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Usimrudishe tena katika njia ya bao lile la South Africa, no.
Allahu akbar.
Usimrudishe katika staili ile, mrudishe kwa ndoa, kwa sababu kuna Waislamu wengi na kina mama wengi walipeana likizo ya muda. Bwana ndio naingia tena 29 hii, wewe ukinipikia futari, ukinipikia uji itakuwa sio halali, kwa ilivyo basi rudi nyumbani. Kuna wengine jana wamerudisha. No, warudisheni kwa ndoa.